Mimi nasema kwamba najivunia kufanya kazi na Jafo. Kwanza ana upendo sana Mheshimiwa Jafo sana, na ni miongoni mwa waziri ambao mkoa wa Pwani wanafanya ziara. Mimi si wanakimbia sana, na mimi wanahitaji mtu wa shosho. Alinialika kwenye ziara yake, ngoja niwasimulie. Siku ya kwanza tukapiga mikutano 6, nikamwambia basi ndio ziara anazofanyaga hivi Mheshimiwa Jafo. Akaniambia mkuu, tena hizo si sita mbona ndogo. Kesho yake tukapiga 7. Ya tatu ni mke wangu alikuwa mjamzito, akasema Mheshimiwa Waziri, naona mke wangu kama ana dalili za kujifungua. Nikalala mitini. Tena ile ya pili akaniambia DC, tunamaliza kula tunalala huku huku huko, sikumbuki cha kijiji ile kijiji gani, wapi, Kwala. Yeye alilala Kwala. Mimi ni mtu wa field, nasikia field, lakini hapa nilinunua mikono na mimi nikabaki na wanyongo wangu wa kuwa idara, na mimi wana wafunguo, kila mtu na mnyongo wake. Lakini kwa huyu bwana, acheni hiyo mashine nyingine hii. Pigeni makofi mengi Mheshimiwa Jafo. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais hajakosea na hatakosea kumchagua Jafo. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana na upendo. Na mimi nilishasema na huwa nasema wazi kabisa, mimi nikipendaga mtu hatofanyii kwa kazi anaifanya. Wale mnaonyemelea mkaeni pembeni kwanza, wacheni afanye kazi bwana. Kila mtu abaki na chake alichopewa kwa muda huu, simsumbue. Na mimi nimesema Mheshimiwa Jafo, wewe piga hiyo juu huku chini, wewe na chini ya viwanda viwanda, hata nisipomuona kwenye jimbo mimi sinakuja. Msiwe na hofu, mimi nikija tunaona nafikia kila kitu. Sasa huyu atakuwa anatusaidia kusukuma mabajeti yake tu. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 12 hapa. Ameleta bilioni 3 za maji. Akatupanga tena milioni 300 za visima kule jimbo. Visima vinachimba, alisema mzee wangu hapo. Kwa hiyo nyinyi msiwe na hofu. Nyinyi sasa hivi wazee mnaishi maisha kama mko honeymoon, na kila itakapowezekana tunawaita hapo, mnakula bata kama hivi.